Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Miaka 31 nikiwa mchungaji na 21 nikiwa askofu imekuwa miaka ya baraka sana kwangu. Nimejifunza mengi, nimejifunza uvumilivu, nimekuwa na kukomaa kiimani kwa sababu nimeona mambo mengi kwa miaka hii. Naweza kusema mbele yenu hakuna zuri duniani huku ambalo sijaliona. Hakuna baya na gumu sana huku duniani ambalo sijaliona. Hakuna kitisho chochote cha hatari ambacho sijatishiwa. Hakuna tusi baya sijawahi kutukanwa. Hakuna sifa nzuri sijawahi kupewa, na hakuna sifa mbaya ambayo sijawahi kusemwa nayo. Kwa hiyo nimepitishwa katika matanuru yote na kuwa hivi nilivyo mnavyoniona kwa neema ya Mungu. Mabaya yangu mnayoyajua ni machache sana, na mazuri yangu mnayoyaona mimi nayaona ni chukizo kwa Mungu. Mungu pekee ambaye aliniita katika wajibu huu ndiye anayejua kila kitu. Sisi tunajua kwa sehemu ndogo tu. Sina maneno mazuri ya kumshukuru Mungu ambaye amenijalia kufika hapa Ihembe katika mwanzo wa mwaka, siku ninapokumbuka kubarikiwa kwangu katika huduma takatifu ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi Oktoba tarehe 1 mpaka 7 mwaka 1990, sinodi ya 8 ya dayosisi yetu ilifanyika hapa Ihembe. Mimi wakati huo nilikuwa shemasi. Nililala katika hema dogo lililosimikwa hapo, na katika hilo hema dogo nililala humo ndani ya hema pamoja na mchungaji Apollo Ntimba na hayati mwinjilisti Mulinda Karusia ambaye ni baba yake na mchungaji Yoram Karusia. Sinodi hiyo, kama kuna wazee kama mimi hapa, ilijadili na kupitisha jambo la kihistoria. Lilihusu wanawake waruhusiwe kusoma teolojia na uinjilisti ili waweze kutumika mezani. Mjadala ulikuwa mkali sana na ukumbuka. Miaka 4 baadaye, yani mwaka wa 94, mwanamke wa kwanza alitumwa Makumira. Huyu si mwingine ni marehemu Aurelia Kiangenyenga toka hapa hapa Ihembe. Itakumbukwa mwanamke wa kwanza Tanzania na Afrika kwa kanisa la Kiluteri kuruhusiwa kusoma teolojia alitokea kanisa letu la Buhaya, lakini akaja kuolewa na mtoto wenu wa hapa hapa Ihembe, ni mchungaji Alice Kabigumira. Sinodi ya 14 iliyoketi Karaseko tangu tarehe 10 mpaka 14 mwezi wa 12 2002 ilinichagua kuwa askofu wa tatu wa dayosisi hii. Katika sinodi hiyo ulifanyika uamuzi mwingine wa kihistoria wa kuwabariki wanawake kuingia rasmi katika huduma takatifu ya uchungaji. Niliwekwa wakfu kuwa askofu mwezi Juni mwaka 2003, na tendo la kwanza la kiaskofu nililolifanya Mwezi Agosti mwaka huo 2003 ni kuwabariki wanawake wawili wa kwanza wa hapa Karagwe kuingia katika huduma takatifu ya uchungaji. Nao ni mchungaji Eliet Kiza na mchungaji Restituta Tobadi. Wanatoka hapa hapa Ihembe. Tendo hilo lilichochea ndugu zetu wa Bukoba kuharakisha uamuzi kwa sababu walikuwa wamegoma wakati ule. Na ndipo mwanamke mtangulizi naye akabarikiwa miaka miwili baadaye kuwa mchungaji katika kanisa la Bwana. Umoja wa makanisa yetu wa fungamano la UEM walishiriki hapa Ihembe pamoja na wawakilishi wa dayosisi mbalimbali waliofika kushuhudia tendo hilo la kihistoria. Miaka 9 baadaye, mwaka 2012, niliwabariki wanawake wengine wawili hapa hapa Ihembe. Nao ni mchungaji Respina Natson na mchungaji Yupo Makoba. Ndugu zangu, nayasema haya kuwapongezeni ninyi wana Ihembe pamoja na mabinti zenu jasiri ambao wamekuwa mfano wa kuchochea miito mitakatifu katika kanisa la Bwana. Naelewa hapa katikati jimbo lenu la Ihembe na hasa katika usharika huu kumekuwa na kuyumba yumba kwa kiasi fulani. Kumekuwa na kuyumba yumba kiasi fulani. Lakini nawaeleza haya ili muone fahari kwamba nyinyi mliopokea Injili awali kabisa katika dayosisi yetu mmefanya mambo mengi mazuri ambayo mnahitaji kuyaenzi na kuendelea kuyaendeleza katika jimbo lenu la Ihembe. Mchungaji Restituta ambaye atatoa shukurani yake leo katika ibada hii amesomeshwa ndani na nje ya nchi kule Ufilipino na sasa anatumika katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mchungaji Eliet Kiza amesomeshwa ndani na nje huko India. Hivi sasa anatumika kama naibu katibu mkuu wanawake na ustawi wa jamii ofisi kuu ya dayosisi. Mchungaji Respina Natson amesomeshwa ndani na nje nchini Rwanda na Ujerumani na anatumika ofisi kuu ya dayosisi. Mchungaji Yupo Makoba amesomeshwa ndani na anaendelea kusoma katika chuo kikuu cha Iringa. Katika ibada hii kama mlivyosikia, Mchungaji Restituta anakumbuka siku ya kubarikiwa kwake pamoja na mengine mengi ambayo Mungu amemtendea katika miaka 20 ya utumishi wa mezani. Ataleta shukurani maalum na sisi sote tumeombwa kumsindikiza. Lakini pamoja nasi tunaye mchungaji Enoch Tobias ambaye pia miaka 11 iliyopita alibarikiwa siku kama ya leo kuingia katika huduma takatifu ya uchungaji. Kwa hiyo sisi watatu pamoja nanyi tunauanza mwaka huu kwa furaha na shukurani kumshukuru Mungu kwa utume na pia kwa ajili yetu wote. Tunapenda tujiunge pamoja na wachungaji wengine wote wa dayosisi hii kumshukuru Mungu ambaye katika udhaifu wetu alituona, akatutenga, akatuandaa, akatuita kwa ajili ya utume huu mteule wa kuhudumia kwa kuchunga na kulisha kundi la Bwana. Niliona niyaseme haya kabla ya kuhubiri neno la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Somo la mahubiri lililosomwa kwenu kutoka Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 9 ndilo somo la mahubiri ya kuanza mwaka. Neema na iwe kwenu Na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Hongereni sana kwa kuanza mwaka mpya wa 2028, 24. Mwaka uliokwisha ulikuwa na baraka zake kwetu sote, na sisi wa Dayosisi ya Karagwe tunatazama nyuma kwa mwaka mzima wa 2023, tunaona Bwana ametutendea mambo mengi makubwa sana. Tumefanikiwa katika mambo mengi. Dayosisi yetu imekuwa katika shughuli nyingi na ngumu, na zote imezimaliza kwa mafanikio. Tunapenda kumshukuru Mungu tunapouanza mwaka, kumwomba apokee shukurani zetu haba, na kwa njia ya neema yake atuwezeshe kutembea pamoja naye katika mwaka mpya wa 2024. Mwaka uliopita pia ulikuwa na magumu yake tuliyoyaona. Kwa hiyo tumesimama hapa katikati ya miaka miwili, mmoja nyuma yetu na mwingine mbele yetu. Tunatazama nyuma kwa shukurani na tunatazama mbele kwa matumaini. Somo letu la mahubiri lina yote mawili pia. Lina yote mawili pia. Shukurani pamoja na matumaini. Bila shaka mmesikia mwenye shamba amekwenda shambani, katika shamba la mizabibu, na katikati ya shamba la mizabibu uko mti wa mtini. Amekwenda pale miaka mitatu mfululizo, anatafuta matunda asiyapate. Ndipo akamwagiza mtunzaji wa shamba kwamba mti huu unaharibu ardhi yangu, tafuta shoka ukate, kwa sababu hauna mafao yoyote. Ndipo yule mwenye shamba anayetunza shamba, sio mwenye shamba, kibarua wa shamba, akamsihi mwenye shamba akasema, Bwana, ebu uache, nipe nafasi, nipalilie, niweke mbolea, ili tuone mwaka kesho itakuwaje. Ukipata matunda tuuache uendelee, lakini kama mwaka kesho matunda hayatapatikana, basi tufanye nini? Tukate. Mpaka hapo tumeelewana? Mimi sehemu hii ninaipenda kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi pia ni mfugaji. Sasa kuna wakati natamani nichukue mfugo kwenye shamba langu nikale. Alafu unakuta yule mtunzaji wa mifugo anakataa. Yaani anaona shida kukuruhusu kuchukua nini? Kuchukua mfugo wako. Yaani mfugo wangu, lakini anayetunza anasema hapana, usifanye nini? Usichukue. Kwa nini? Huyu mtunzaji kwa sababu anatumia muda wake na hawa wanyama, anajenga ukaribu na hawa wanyama kiasi kana kwamba wanakuwa sehemu ya maisha yake. Sasa hata huyu kibarua mwenye shamba amekwisha jenga ukaribu na huu mti, ameupenda hata kama hauna matunda, anaupenda kiasi kana kwamba anauhurumia usikatwe. Na ndio maana akachukua hatua ya kumwomba mwenye shamba avumilie angalau kwa mwaka mmoja, ili yeye aufanyie kazi. Aufanyie kazi. Ninaufananisha upendo huu pia kama upendo wa mama zetu. Mama unaweza ukamuudhi akakushtaki kwa baba, halafu baba akianza kukuchapa, mama huyo huyo ndiye anamshika mikono baba, wakati ni yeye amefanya nini? Amekushtaki. Mmewahi kuona hicho kitu? Kakushtaki mwenyewe, sasa unaanza kuadhibiwa, yeye anakuwa wa kwanza kufanya nini? Kuzuia usifanye nini?
Usiadhibiwe. Sasa mwenye shamba huyu kibarua ametunza shamba na katikati kuna mti unaharibu ardhi, unakula rutuba, lakini hauleti matunda. Sasa mwenye shamba anataka kuukata, lakini mtunza shamba anakuwa wa kwanza kuutetea. Mti wa mtini umekaa shambani bila matunda, unakula mbolea bure na kuchakaza udongo na hauna mavuno. Sasa maneno ya mtunzaji wa shamba kumsihi mwenye shamba na kuahidi kwamba atauwekea mbolea na kuupalilia ni maneno ya msingi sana tunayohitaji kuzingatia tunapoendelea kutafakari somo hili. Nitalieleza hili baadaye. Sehemu ya pili ni huyu mwenye shamba amekubali, pamoja na hasira aliyokuwa nayo na kukata tamaa alikokuwa nako, baada ya kuambiwa na kibarua auache, amekubali. Amekubali kuishi kwa matumaini ili mwakani aje tena kuona kama kuna matunda. Sasa hapa tunapata picha katika vijiji vyetu tunavyoishi, kuna watu fulani mnawafahamu ambao sifa yao ni kula madeni ya watu na hawalipi. Si mnawafahamu? Endi za mabanja tibalimu omu? Balimu. Yaani ukimkopa hela yako uipati. Lakini wakati anakukopa anakuahidi kana kwamba hiyo siku haitakaa ifanye nini? Ifike. Si ndio? Yaani anapokuahidi anafikiri hiyo siku iko mbali sana. Sasa hata huyu mwenye shamba pamoja na kibarua waliahidiana mwaka ujao kwamba uache, nitapalilia, nitaweka mbolea ili mwakani tuje tuone kama tutapata nini. Hapo anaposema mwakani anafikiri ni miaka 30 ijayo, kumbe ni kesho, kesho yake. Sasa hata hapa mwenye shamba anakubali kuishi kwa matumaini ili mwakani aje tena kuona kama kuna matunda. Wakati anaahidiwa hivyo, mwaka anauona ni mbali sana, lakini bandika bandua, mwaka umefanya nini? Umeisha. Sasa ndugu zangu wapendwa, tuendelee kutafakari neno hili. Kukata tamaa na kuishi kwa matumaini, hivi vitu viwili ni majirani, vinapakana sana. Kukata tamaa na kuishi kwa matumaini vinapakana. Tunaalikwa sote kutazama mbele kwa matumaini kwamba mwaka ujao tutakuja kuona matunda, na kutazama nyuma bila majuto, bali kwa kujifunza kwamba tukipata fursa hatutafanya makosa ya mwaka jana. Hili hasa ndilo neno kuu, ndilo fundisho kubwa, kwamba tutazame mbele kwa matumaini, lakini pia tutazame nyuma kwa majuto na majifunzo kwamba tumekosea. Sasa Mungu ametupa fursa nyingine, hilo kosa hatufanyi nini? Hatutarudia tena, tutarekebisha ili Bwana aweze kupata matunda katika maisha yetu. Mti huu wa mtini ni mimi na wewe. Achana na habari ya mti, achana na habari ya mbuzi, achana na habari ya ng'ombe, achana na habari ya kuku. Huo mti unaozungumzwa wa mtini ulio katikati ya mizabuni ni wewe na mimi. Tumepewa wote hapa masaa 24 kila siku. Kuna mwenye 20? Wote tuna ngapi? 24. Na kwa bahati njema tulio wengi hapa, na ndio maana tumekuja kanisani, Wote tuna afya njema. Baadhi ya wengi hapa wanayo ajira, ardhi tunayo, hali ya hewa safi. Hali hii tunayoisikia kuna wote tumepewa, hakuna anayebaguliwa, wote tuna enjoy hii hali ya hewa nzuri. Mungu wote ametupa akili, ametupa uwezo, lakini mwaka unaisha hatukufanya la maana. Mnaishi nyumba moja wote masaa 24, chakula mnakula kile kile, hewa mnavuta ile ile, kila kitu kiko sawa. Huyu anafanikiwa, huyu hajafanikiwa. Alafu hajafanikiwa anaanza kumlaumu aliyefanikiwa na kumzushia kwamba ni Freemason, ni mchawi, sijui ana nini, visingizio vingi sana. Lakini wote wana kila kitu sawa, lakini jinsi wanavyoutumia muda wao ndicho kinachotofautisha mafanikio yao. Ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa sote kujitathmini ili tuone tumeanguka wapi, tupalilie na kuweka samadi ili tuweze kumpatia Bwana matunda. Siku hizi unaenda katika familia, familia inalalamika. Ukija kwetu kanisani tunalalamika. Ukienda mahali pa kazini wanalalamika. Kila mmoja analalamika. Hakuna ulichoongeza katika hali yako. Kila kitu kimebakia kile kile kama mwaka jana. Hata waliokufa mwaka jana wangefufuka wakakuangalia, wangedhani kwamba hawakufa, kwa sababu walivyokuacha ndivyo wamefufuka, wakakuta bado uko pale pale. Wewe ni mtini usiofanya nini? Usiozaa matunda. Watu wanasafiri, wanakwenda, wanakaa miaka, wanarudi hapa kijijini. Najua kuna wengi si wamesimamishwa hapa waliokuja kuhesabiwa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Nikiwauliza hao waliosimama, si kuna ndugu zenu mliwaacha hapa, mmerudi mwakuta jinsi walivyo. Lakini ukiwakuta huko kwenye vilabu wanavyowasema nyinyi bakagwa mahango kwa tena chila tulayomba kora iwatu urao turanokoraki. Walikuacha unaliwa na funza, wamerudi wamekuta bado ni unaliwa na funza wale kabaliga. Kwa hiyo somo hili linatutaka kujitathmini, linatualika kujitathmini ili tugundue ni wapi tumekosea, tujirekebishe. Marekebisho ndiyo hayo. Kibarua na muahidi mwenye shamba, nitapalilia, nitaweka samadi ili mwaka ujao tuone kama kutakuwa na nini. Sasa walio wengi mara nyingi hawapendi kuchukua hatua hizo ngumu, wanabakia kulaumu, wanabakia kuona wivu, wanabakia kuzusha, kuwazushia wenzao. Palilia, weka samadi, achana na upotofu unaokuahidi kupata bila kuwekeza. Lazima kuwekeza. Na ninaposema kuwekeza, lazima uwekeze muda, lazima uwekeze nguvu, lazima uwekeze rasilimali zako ili uweze kupata. Na ninyi Waluteri wangu, inanipa shida sana siku hizi. Mimi siendagi sana, sipati nafasi sana ya kutembelea magulio na masoko, si hata hapa lipo. Lakini kinachonikera hata inapotokea nikatumwa huko nikaenda, nakuta wajasiriamali wenye vioski wanaohangaika, wenye vimeza, wote sio hawa, sio Waluteri wangu. Nyinyi ni wakwenda kununua, sio wakwenda kuuza.
Katika dunia ya sasa inayoendeshwa na nguvu ya soko, anayenufaika ni anayepeleka sokoni, sio anayetoa sokoni. Anayenufaika ni yule anayepeleka, si anayefanya nini. Sasa we kila siku ni sokoni kwenda kununua, huendi kuuza. Ile soko una manufaa gani nalo? Jitathmini, weka palizi, weka mbolea. Unaalikwa kujikubali kwamba kuna kitu akiendi sawa katika maisha yako, na unaalikwa kufanya mabadiliko. Unahitaji palizi, unahitaji mbolea ili uweze kuzaa matunda. Lakini katika somo hili tumeona ule mtini umepata mtetezi. Mtetezi ni yule mtunza nini? Mtunza shamba. Mwenye shamba anataka shoka, mti ukatwe. Mtetezi akasema kwa tangufu linda hokake, si ndio? Sasa wewe mtetezi wako ni nani? Mtetezi wako, mdhamini wako, anayekudhamini kwa mwaka mmoja ili Bwana aje kuvuna katika shamba lake ambalo ni wewe. Mtetezi wako ni nani? Anayekutetea mbele za Mungu ili upewe nafasi ya kujirudi ni nani? Ni nani? Unahitaji kujibu hilo. Lakini mimi ningedhani yeyote aliyebatizwa mtetezi wake ni Mungu. Mungu amekupa nafasi bila kujali madhaifu yako, bila kujali uchoyo wako, bila kujali ubaya wako, amekutetea akasema endelea kubaki ili Bwana aone kama unaweza kubadilika. Na mimi teolojia yangu katika jambo hili huwa ni kwamba sisi ambao bado tuko hai ndio wabaya, wazuri ndio waliokwisha kufa. Kwa hiyo sisi tuliobaki, tulio hai, sisi ndio ule mtini usiofanya nini? Mungu ametutetea akasema ngoja mtakufa mtazeile, ngoja niwaache kidogo, labda mtabadilika. Sawa sawa. Tusijihesabie haki, tujione tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, na Bwana anadai matunda katika maisha yetu. Mtetezi wetu ametuweka hai, ametuepusha na ajali zinazomaliza wengi, ametuepusha na magonjwa yanayomaliza wengi, ametupa nafasi nyingine ya mwaka 2024. Mwisho wa mwaka atakuja, sio mbali sana, atakuja kuona ni kitu gani tumemzalia. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaalika tuianze safari ya mwaka 2024 ili tuweze kufanya yanayotakikana, Bwana aweze kupata matunda katika shamba lake. Somo letu limetupatia malengo ya mwaka kesho ambayo ni kupalilia na kuweka samadi. Na wewe binafsi na nyumba yako umeweka malengo gani katika familia yako? Wewe kama mtaa, kama usharika, kama jimbo na kama dayosisi, tunaweka malengo gani ili Bwana aweze kupata zaidi, aweze kupata zaidi katika mwaka unaoanza? Ndugu yangu, yako matishio mengi na mengine niliyataja katika salamu zangu za Krismasi. Hofu ya Mungu katika jamii imepungua sana, imepungua mno. Matendo maovu yanatendwa pasipokuwa na hofu tena. Ninawaalika nyote tubadilike. Ninawaalika nyote tutubu, tutengeneze ili maisha yetu na maisha ya jirani zetu na maisha ya familia zetu yaweze kuwa salama. Hofu ya Mungu ikiondoka katika maisha yetu, kila kitu kinasambaratika. Hebu niambie kwa mfano, si lazima unyoshe mkono uniambie, lakini hebu niambie, Niambie ni wapi siku hizi, niambie ni wapi siku hizi unaweza kwenda kupata huduma katika ofisi yoyote ya umma, ukaenda kupata huduma usiombe rushwa, hata kama utaumikiwi, lakini ukajengewa mazingira ya kwamba ufanye nini. Ni wapi ipo? Hata kanisani huko hatuko salama, si ndio? Unakwenda kwa mwinjilisti, kwenda sijui unataka kuandikisha mtoto akabatizwe, unaona anaanza mbwembwe nyingine. Haitokei, inatokea. Tulianzisha jumuiya huko, tukaanzisha huko jumuiya, tukafikiri tunalisaidia kanisa. Huko kwenye jumuiya kuna watu wamegeuka miungu watu, kukuwekea sahihi ya huduma ni afadhali uende mahakamani ukawekewe. Sasa hofu ya Mungu ikishaondoka, hayo ndiyo madhara yake. Siku hizi unaombwa rushwa hata ukiwa mahabusu. Unaomba rushwa hata mochwari. Juzi hapa nimeletewa kesi fulani, hata mochwari, yani mgonjwa wako afe wamepeleke mochwari kule, kuja kumtoa mpaka upate mtu mpomo kitu, hata mochwari. Kwa hiyo rushwa kila mahali imezagaa. Hata wale mnaokwenda baa, nasikia kuna rushwa huko kwenye baa. Ukitoa hela ukaagiza chupa chenji hairudi, si ndio? Mnaokunywa nyosha mikono niwaone. Yaani anakwenda anakuletea chupa alafu anapotezea potezea ili usahau chenji yako. Kwa hiyo kila mahali, hata harusini kuna rushwa siku hizi, si ndio? Unakwenda unapewa tenda ya kulisha harusi, wanakuambia kuku 20, wewe unachukua 10 tu, unakata vipande vingi ionekane ni kuku 20, kumbe ni ngapi? Ni 10. Haitokei? Natokea sana. Hiyo nayo ni rushwa. Rushwa. Shuleni ndiko usiseme. Ni wapi unaweza kwenda katika ofisi ya umma ukahudumiwa wakati hujulikani wewe ni nani? Yaani uende ofisi, tuchukulie ofisi za kawaida tu, sijui ni ofisi ya kata au ofisi gani, ufike uamke asubuhi una shida, uende ukae pale, uone mtu anakukaribisha anasema karibu, tukusaidieje? Kila anayepita anafanya nini? Anakukuta umekaa, anapita, anarudi. Hakuna mtu wa kukuuliza tukusaidie nini, hayupo. Hata benki, hela ni zako, unawapelekea wakuwekee, wakafanyia biashara, heti nao wanakuzungusha, kaa kwenye foleni wewe mzee, wakati nimewaletea nini? Nimewaletea hela. Walitakiwa nipokee vizuri, nikae kwenye kochi, walete na kahawa ninywe, ili niweze kuwapa hela, si ndio? Lakini unasema kaa kwenye foleni hapa. Sasa kutoa ndio maswali mengi. Hela ni yangu, kuitoa inakuwa nini? Tabu. Huo ni mfano wa mti usiozaa matunda. Mfano wa mti usiozaa matunda ambao mwenye shamba amechukia akataka ukatwe, na mtunza shamba akautetea, akautetea ili uwekewe samadi, upaliliwe mpaka mwakani. Kwa hali ilivyo katika taifa letu, hali hii haiwezi kuondoka, haiwezi kuondoka bila kafara. Dhambi zetu zilimgharimu Yesu maisha yake. Yaani Yesu alitolewa kafara ili sisi tuweze kufanya nini? Kupona. Hata rushwa ya taifa hili Lazima igharimu maisha ya watu fulani. Akina nani mimi sijui, lakini hali ya rushwa niliyoitaja katika salamu zangu za Krismasi mpaka iondoke, ni lazima kafara itolewe. Tutake tusitake, hakuna dawa ya rushwa bila kafara. Lazima kuwajibishana, lazima kuwatoa baadhi ya watu ili taifa na jamii yetu iishi bila hili gonjwa la rushwa. Rushwa inasababishwa mtini usilete matunda. Hata tukiweka mbolea tukapalilia bila kushughulikia tatizo la rushwa katika jamii, hakuna matunda mwakani. Ninawaalikeni nyote kuliombea taifa letu, kuwaombea viongozi wetu, kuombea taasisi zote zenye wajibu wa kukemea dhambi hii. Tufanye maombi, tutubu na kuingia kazini ili mtini wetu ambalo ni taifa letu mwakani uweze kutuzalia matunda mema. Na hili ndilo neno la Mungu.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.